Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Bio Media, uko poa? Kwa upande wangu mimi niko sodakta kabisa. Bana, karibu sana tuangazie kile ambacho kimejiri mjini hii leo. On the microphone kwenye 1 na 2 kwa ajili ya kuhakikisha unahabarika. Langu jina ni Official Rose D. Huzuni, hali ya afya Wastara yabadilika, adai kuwekewa sumu. Mange atoboa siri, mwongo tu, anataka achangiwe, hana lolote. Bana, Wastara azidi kudhoofika, amedai kuwekewa sumu kwenye soda. Amemtaja mhusika msanii maarufu wa filamu nchini Tanzania. Wastara Juma ameibuka kwa mara nyingine tena akisimulia kwa uchungu kabisa mkasa unaoendelea kuutikisa moyo wa mashabiki zake, akidai kuwekewa sumu kwenye soda na mtu anayemhisi ni rafiki wa mdogo wake. Bana, akiwa kitandani lakini pia uso wake ukiwa na uchungu pamoja na machozi yakimtiririka, Wastara amesema hali yake ya kiafya inazidi kuwa mbaya, huku tumbo lake likiwa limevimba vibaya mno kiasi kwamba linahisi linataka kupasuka. Katika mahojiano yaliyofanyika nyumbani kwake na kusambaa mitandaoni kupitia chaneli ya Binti Kigoma, Wastara alieleza kuwa mashaka yake makubwa ni kuwa sumu hiyo iliwekwa kimakusudi kwenye soda aliyokunywa na kwamba mtu aliyefanya hivyo alilenga kumdhuru au hata kumuua kabisa. Iko nukuu yake hapa, anasema, sikutegemea mtu ambaye nilimwamini kama familia, rafiki wa mdogo wangu ndiye anayehusishwa na tukio hili. Mange Kimambi anasema watu wanataka nife, mimi sijui kwa nini wananichukia kiasi hiki. Amesema hayo bidada Wastara katika hali ya uchungu kabisa. Lakini kwa mujibu wa Wastara bana, baada ya tukio hilo alianza kuhisi maumivu makali kabisa tumboni, hali iliyoambatana na kuvimba kwa tumbo, maumivu ya viungo na hatimaye kushindwa kabisa kusimama au kufanya kazi zake kama kawaida. Amewataka Watanzania kumwombea, lakini pia kuungana naye katika kutafuta haki, kwa kuwa sasa anahitaji msaada mkubwa wa kifedha na matibabu ili basi kuweza kunusuru maisha yake. Nukuu yake nyingine anasema, nimekuwa nikipitia mateso makubwa mno, nimevumilia kwa muda mrefu, lakini sasa naomba msaada. Naomba serikali, taasisi za haki za binadamu na mashirika kupambana na ukatili wanishike mkono. Ninateseka kwa sababu ya wivu wa watu. Amesema hayo, lakini pia sauti yake ikiwa kwenye hali ya masikitiko makubwa sana. So kauli hiyo bwana imeamsha hisia kali mitandaoni, ambapo mashabiki, wasanii wenzake na Watanzania kwa ujumla wameonyesha mshikamano mkubwa kwa kumtakia nafuu na kutaka uchunguzi wa kina uweze kufanyika kuhusu madai hayo. Lakini pia wapo ambao walitaka jina la mtuhumiwa litajwa hadharani ili sheria basi iweze kuchukuliwa haraka, huku wengine wakitaka vyombo vya usalama kuchunguza tukio hilo ambalo limeonekana kuibua taharuki kubwa katika tasnia ya burudani. Na Wastara ameendelea kuwa mmoja wa wasanii ambao wamepitia changamoto nyingi nyingi mno za kiafya na bado kuendelea kuwa na matumaini. Lakini safari hii hali inaonekana kuwa mbaya zaidi, na ujumbe wake kwa taifa ni mmoja tu: sitaki huruma, nataka haki. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji, dada wa taifa all the way from Marekani, hapa tunamzungumzia mwanadada mwanaharakati wa mitandaoni Mange Kimambi aliwahi kutoboa siri kuwa Wastara ni muongo, haumwi, anataka wamchangie tu wa Tanzania, maana hata mumewe ambaye ni mbunge alishawahi kulalamika kuwa Wastara ana hizo tabia za uongo. Aliyokumpa hela ya kwenda kujitibia huko India, akanunua biashara hiyo hela, wala hakujitibu. Hii ndo tabia ya Wastara. So akiona hana hela huwa anasingizia ugonjwa ili aweze kuchangiwa. Ni kauli ambayo aliwahi kuzungumza dada wa taifa all the way from Marekani Mange Kimambi, na kuwataka basi wa mashabiki wa Tanzania wasiweze kumchangia huyu bidada Wastara kwa sababu ni muongo. Bana, ndivyo mambo yalivyo. Mambo hivyo ndivyo yalivyo kunako mitandao ya kijamii kwa upande wake Wastara pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi. So nini maoni yako juu ya hili? Unadhani kweli Wastara anaumwa kweli au kama ambavyo dada wa taifa anasema kuwa ni muongo? Baada ya kutoa comment ya kwako hapo chini kwenye comment section, tutapita nayo next video kwa ajili ya kusoma comment ya kwako. Hope umeenjoy mtazamaji mwanzo mpaka tamati hapo ambako tumefikia hii leo. Endelea kusalia nasi kwa update mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea hapa kupitia channel hii ya Bio Media. Mengi mazuri yataendelea kusogezwa hapa kwa ajili ya kwako. Moja kwa moja ni kuendelea kukusanua tu yale ambayo yamejiri na kuendelea mjini. Kunani hii leo, mambo yamekaa vipi? Yote hayo unaweza kujipatia channel hii ya Bio Media. Subscribe, itakuwa ina bamba ile kinoma noma. On the microphone official Rose B, na hii ni Bio Media.